Mtu mmoja amefariki dunia na wengine sita kujeruhiwa baada ya gari kubwa la mizigo lenye namba za usajili T994 DCH kuacha njia na kugonga kingo za barabara na kupinduka kisha kuligonga gari ndogo ya abiria iliyokuwa imepaki maeneo ya mataa ya Tumbaku, barabara kuu ya Morogoro- Iringa. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Emmanuel Ochieng, amesema ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo Septemba 4 na aliyefariki ni dereva wa gari kubwa. Chanzo ni uzembe wa dereva huyo kukosa umakini. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti Hospital ya Rufaa mkoa wa Morogoro, huku majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Anga hamna mwenye jiwe la kuja kuweka
Ambayo ilikuwa imehusisha magari mawili, moja ambayo ni trela mzigo ilikuwa linatokea maeneo ya Msamvu kuelekea Iringa, lakini pia gari nyingine ilikuwa ni Tata haya mabasi ambayo ya abiria ambayo ilitokea kwenye stendi ya Mafiga ikiwa inaelekea maeneo ya Msamvu. Kwa hiyo ajali ilikuja kutokea baada ya kuonekana kwamba dereva wa trela kukosa umakini, lakini pia kutozingatia utaratibu na kwenda kuparamia basi dogo aina ya Tata ambalo lilikuwa limebeba abiria wapatao sita pamoja na dereva. Kwa hiyo sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji baada ya kuweza kupata taarifa hiyo tuliweza kufika, lakini vile vile baada ya kufika tulikuta kuna majeruhi ambao dereva yeye wa basi dogo hilo la Tata baada ya kupata huduma ndogo, lakini alikimbizwa hospitalini. Lakini vile vile hii ajali pia ilihusisha abiria ambao walikuwa kwenye basi ambao pia walikuwa ni jumla ya watu tano sasa, ambao walikuwa na mama mmoja na watoto wawili na wanaume wawili, ambao pia kama jeshi la zimamoto na uokoaji tuliweza kutoa huduma ya kwanza ili kuweza kuwapa ahueni, lakini pia waweze kupata nguvu ya kufika kupata matibabu zaidi. Kwa hiyo mimi niseme ni kwamba hii ajali imetokea na tayari sisi kama jeshi la uokoaji zoezi la uokoaji tayari limeshafanyika na hao majeruhi wanaendelea na taratibu nyingine za kimatibabu zaidi. Dereva wa semi ambaye alikuwa aliweza kupoteza maisha na tayari ashakimbizwa hospitalini kwa ajili ya taratibu zingine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ajali kweli imetokea, tumebaini kifo kimoja lakini na majeruhi sita ambao sisi tumebaini kwa sasa ambao tayari wameshafanyiwa huduma ya kwanza. Niseme tu kwamba hao majeruhi walikuwa kwenye basi dogo hawajapata majeraha makubwa. Kwa hiyo huduma zingine zinaendelea za kawaida, ndicho tulichobaini katika tukio hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.